Yes, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Jukumu letu sisi ni moja tu, kuletea habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na sisi tunakusogezea hapo hapo ulipo. E bana, sasa hivi tukimzungumzia mwanamuziki Chino Kid, sasa hivi tunamzungumzia mwanamuziki ambaye yupo katika level za juu kabisa. Sasa hivi Chino ni msanii ambaye watu wengi wanamwangalia sana. Moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Tanzania. Sasa hivi tukizungumzia Chino kwa upande fulani hivi unaweza hata mwenyewe unaona kwamba zile kazi ambazo anazozifanya ni kazi ambazo zinakubalika sana, watu wanazikubali sana. Kuna baadhi ya watu wanampachika hadi jina, wanamuita kwamba the king of amapiano. E bana, huyo ndo Chino bwana, anakuambia ni king wa amapiano, au sio? E bana, anafanya vizuri sana. Kabla sijaenda mbali sana, hivi juzi tu alionekana akiwa na Diamond Platnumz kule Kenya. E bana, watu wakajiuliza kuna nini kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Chino. E bana, watu wamependa sana kwa kile kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Chino. Ni kwamba kuna ngoma fulani inapikwa, yani tukae mkao wa kula sasa hivi kati ya Chino na Diamond Platnumz kuna ngoma fulani inaweza ikatoka hivi karibuni. Na ukimzungumzia Chino sasa hivi ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Ukizungumzia kati ya wasanii ambao tunaweza kusema chipkizi, wamekuwa chipkizi kweli kweli, yani sasa hivi yupo katika level ambazo kashafika level kubwa sana. Na sasa hivi Chino amefanya mazuri sana kwenye industry yetu. Tumeona anafanya show tofauti tofauti, anapiga show za kueleweka, au sio? Tumeona anafanya hadi show za nje. E bana, style yake watu imetokea kuwapendeza sana. Ukiangalia mziki wa Chino ni mziki fulani ambao unavutia sana. Ukiangalia the way anavyojiweka, yani ni mziki fulani lakini vile vile anakuwa kuna dancing ndani yake. Ni mziki fulani ambao watu wametokea kuvutiwa nao sana. Na ukiangalia sasa hivi kuna challenge tofauti tofauti huko TikTok. Yaani ukipita TikTok sasa hivi ukiscroll video moja mbili tatu, video ya nne huwezi kukosa ya Bwana Chino. Anafanya vizuri kweli kweli sasa hivi. Sasa hivi ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Hebu nisiende mbali sana. Chino alivyoipost ile picha kwenye ukurasa wake wa Instagram alipokuwa kule Kenya, kuna watu wengi sana walitokea kupendezwa na hiki kitu ambacho Chino alikifanya. Yaani tuseme kwamba kuna watu wanapendezwa sana na huu ujio ambao unakuja kati ya Chino na Diamond Platnumz. Ijulikane kwamba Diamond Platnumz amekuwa msanii ambaye sasa hivi anawapa chance vijana wengi kufanya naye collabo. Tumeona amefanya collabo na vijana wengi sana sasa hivi. Tuone kwamba Diamond Platnumz ameamua sasa kuwapa fursa vijana ambao wenye ndoto za kufika mbali zaidi. Hiki kitu nakiona mimi kwangu ni kitu kizuri sana kwa sanaa yetu inazidi kukua, kwa sababu hatutaki kuwa na wasanii wale wale ambao wamezoeleka. Umeona, tunakuwa tunawika na wasanii watatu au wanne wale wale, ukitaja Harmonize, Alikiba, Diamond Platnumz, wale wale, Rayvanny wale wale. Kwa hiyo kuna kizazi ambacho wanaochipukia, yani ni kizazi ambacho tuseme kwamba ni kizazi ambacho kinakuwa na mziki tunajua, unajua kuna kizazi fulani lazima nacho kichipue. Na ukiangalia sasa hivi kuna wasanii wengi sana wanazidi kufanya vizuri. Na mimi naweza kusema kwamba hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo wanavifanya wasanii wetu wakubwa, kuibua vipaji tofauti tofauti. Tumeona kwa Alikiba pia, tumeona kwa Harmonize amekuwa akipiga kolabo na watu mbalimbali. Tumeona kwa Diamond Platnumz, ingawa mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana Diamond Platnumz kupiga kolabo na msanii ambaye hayupo ndani ya lebo yake. Lakini sasa hivi tumeona Diamond amekuwa akifungua milango pia kwa wasanii ambao hawapo ndani ya record label ya WCB. Tumeona amefanya na Jux, tumeona amefanya na wasanii wengine mbalimbali. Tumeona pia tena kwa Chino atafanya naye tena. Kwa hiyo tunaona kwamba Diamond Platnumz sasa hivi anazidi kufungua milango pia kwa wasanii wenzie. E bana, kwa hiki kitu ambacho kinachokuja nikikiangalia kwa haraka haraka ni kitu kikali sana. Chino atatisha sana. Na ngoma ambayo Chino ameweza kuitaja ambayo Diamond Platnumz kaingiza verse zake ni Bongomani. Bongomani ijulikana kwamba ni ngoma ambayo imetoka ndani ya wiki 2 tu, inazidi kufanya vizuri sana. Na ukiangalia sasa hivi kwenye TikTok, kwenye wapi, Instagram, wapi na inawika sana. Hii ni ngoma ambayo wametisha sana. S2kizzy yupo ndani mle. Baada ya Bongo Bongo Mani, kama tuko Bongo Mani au sio? Ni ngoma fulani hivi nzuri sana. Inavyosemekana kwamba Diamond Platnumz naye ametia verse zake mle ndani. Bana, mimi naweza kusema kwamba ni shout out sana kwa Diamond Platnumz kwa kukubali kuwaruhusu vijana nao waweze kuonyesha talenti zao. Unajua msanii kama Chino anapofanya collab na Diamond Platnumz, yani inamweka katika level fulani hivi, level fulani za juu. Ijulikana kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye yupo kwenye level fulani ambazo yani kila mtu anatamani azifike. Kwa sababu Diamond ameweza kupiga show nchi mbalimbali. Yani tuseme kwamba Diamond Platnumz ni international singer, international artist. Kwa hiyo anapofanya kolabo na Chino, tunaona kwamba kolabo hiyo inaweza kumfungulia milango mikubwa sana Chino, kwa sababu Diamond Platnumz anatazamwa na watu wengi sana, sio Tanzania tu, yani East Africa pamoja na nje ya East Africa. Tukizungumzia Diamond sasa hivi ni msanii ambaye ikitokea haya matamasha makubwa yanataka wasanii East Africa, yani jina la kwanza kupelekwa pale lazima liwe la Diamond Platnumz. Kwa nini? Diamond ni mtu ambaye sasa hivi kashajitengenezea misingi fulani hivi, kashajitengenezea ana wigo fulani, yani ana kitu fulani tayari kashajitengenezea toka enzi hizo, umeona eh? Tukiangalia Diamond Platnumz pia ana nyimbo nyingi na mastaa wa nje, hicho nacho kimeweka kumtambulisha zaidi. Kwa hiyo Chino itakuwa kwake ni kitu kikubwa sana, kitamfungulia pia mipaka ya international zaidi, kwa sababu Diamond Platnumz anatazamiwa na watu wengi sana. Bana, mimi naweza kusema kwamba Chino Kid sasa hivi ni mtu ambaye anatisha sana kwenye ngoma zake, ngoma zake zinazidi kufanya vizuri sana. Yaani mimi mpaka nimeona niongelee hapa, yani sauti yangu iongelee hapa kuhusu Chino. Nimeona jitihada zake ambazo anazifanya ni jitihada fulani hivi ambazo zinakonga mioyo ya watu pia, sio mimi tu, watu wengi wanapendezwa na mziki ambao wanaofanya Chino Kid. Bana, mimi naweza kusema kwamba Chino sasa hivi aongeze bidii zaidi, kwa sababu kwa hiyo staili yake alionayo imekuwa ni staili fulani ya kipekee. Umeona, yani mwanamuziki afu akiwa na dansi afu akiwa na madansa zake, yani imeonekana kama muziki wake wa kipekee sana. Of course anazidi kufanya vizuri sana. Bana, ni hayo tu nimeona nikusogezee hapo kwamba Diamond Platnumz pamoja na Chino soon ngoma litaachiwa. Bana, ujulikana kama Chino Kid naye ni mkali, Diamond Platnumz naye ni balaa. What you expect to happen ni kitu fulani ambacho kitakuwa ni balaa sana. Nini maoni yako? Unaweza kudondosha comment yako hapo chini. Unaonaje mziki wa Chino miaka kama 5 inayokuja utafika wapi? Dondosha comment yako hapo chini na sisi tutazipitia kwa wakati. Bana, na hii ni Top Level TZ, endelea kutufuatilia kama Top Level TZ, kubonyeza alama nyekundu andikwa subscribe, kaa kidogo bonyeza kengele, utakuwa mtu wa kwanza kupata update zetu tunazoziachia hapa hapa ndani ya Top Level TZ. Na mimi najulikana jina moja tu la Ndoleli TZ. Bye bye.